This one will tug at your heartstrings. 5 months ago, little Precious Favour Ooko came into the world in the village of Obisa in Oyugis town, Homabay County. However, the little girl cannot breathe through her nostrils as they are completely blocked. KTN's Victor Ogale tells her story.
Lakini clinic tunampeleka immunization zote.
This, for the past 5 months, is what Precious Favour Ooko has been going through. Since her birth at the Karachuonyo Hospital, she has been breathing through her mouth. During breastfeeding, she normally has to pause as the very mouth is also used in breathing.
But unaona mwingine mtoto wake ako vizuri, unasema maybe we you are the reason why mtoto ako mgonjwa. Sasa huwa anajichukia sana.
Precious' mother, Violet Atieno, and her husband, Felix Ouma, sought help at the Kisii County Hospital before being referred to Jaramogi Oginga Odinga Referral Hospital in Kisumu.
So alitupea booking de tulienda, kumbe alikuwa hakukuwa kazi. So tukienda tukaona daktari mwingine, Dr. Nyawanda, akatuambia ati the thing to do is tupige picha kwanza. So hiyo pesa ya picha ndio tuwezi pata kwa saizi. Alisema ni 7K tupige picha ndio tena tupewe referral kwenda Nairobi, cause hao hawana nini, hawana hizo mashini za kupiga hiyo picha ya kufungua mapua.
According to the doctor's reports, Precious is suffering from adenoid hypertrophy, which is common among infants.
Mimi pia najua salon, but nilikuwa nimepeleka operation ya mtoto. Sasa kwa saizi sifanya kazi cause bado sijapona.
For now, Violet's dream is how to raise money for X-ray so that her child's health can be restored. Victor Ogale, KTN, in the county of Homa Bay.